Papo kwa papo ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema hivi, roho yenu i hai, lakini ikiwa roho yake aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, nataka niipe hiyo andiko. Angalia 13. Nitakuja kueleza mbele kidogo. Kwenye mstari wa 13 kwenye hiyo Warumi 8. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili tunataka kufa. Bali kama mkiyashika matendo, mkiyafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Umeona hiyo? Mnayafisha matendo ya nini? Ya mwili. Sasa hii ni assignment yako. Unaamua ukigundua una tendo fulani la mwili ambalo si la Kristo, unafanya nini? Unaliweka msalabani, unaliua. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni hasira, pambana, zifishe. Kama ni tamaa za mwili zinakusumbua afu umeokoka, fisha. Kama ni umbea, ufishe. Na maisha bado umeokoka lakini hujaamua kufisha hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu tunayo. Ndio hapa amesema mkiafisha, mnafishaje? Kama mkiafisha matendo ya mwili kwa roho, mtaishi. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anayafisha. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Akasema kwa kuwa kwenye 15 anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Roho gani? Wa kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Ni roho gani inayolia hivyo? Roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaendelea, Roho mwenyewe, yani Roho Mtakatifu hushuhudia. Kwa mstari wa 16, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu kwa sisi tu watoto wa Mungu. Kuna ushuhuda, Roho Mtakatifu anakushuhudia na roho yako inakushuhudia. Mara nyingine shetani anaweza akamdanganya mtu, wewe bado hujaokoka, wewe sio mwana wa Mungu. Roho zetu hushuhudia kwamba sisi ni nini? Ni wana wa nini? Wa Mungu. Sasa tulisema hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo Yesu, kwenye mstari wa kwanza. Tumeokoka, lakini mambo mengi tunatakiwa tuyafishe na ni mengi hatujayafisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vyote ukivitambua ni kama vile umeviona hapo na kupiga chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa kwenye hiyo hali ya kufisha, hakuna hukumu ya adhabu. Tatizo tunachokosea kingine ni kwamba huwa tunajihukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka zamani sana, kabla sijaokoka nilikuwa naona ni kitu nilikuwa nafurahiaga kuwaka tamaa. Sasa nilivyohubiriwa nikaokoka, sikufundishwa, nikawa naendelea tu kuishi kama kawaida. Sasa nikashangaa kila nikifanya kile kitu cha kuwaka tamaa nachukia. Sasa nikajiuliza kwa nini nachukia saa hizi? Nikakumbuka kwa sababu nimeokoka. Kutoka pale nikaichukua ile nguvu. Sikuanza kujihukumu bali nikaanza kufisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sometimes kuna makosa unakosea, lakini jua kwamba sio wewe unayekosea, ila ni kwa sababu umekosea kwa sababu ya nini? Ya akili yako. Geuka ifishe. Sawa? Kuna kukosea kwa aina mbili. Kuna wanaokosea kwa sababu wameamua kukosea, hao wanahukumiwa. Kuna wanaokosea kwa sababu ya utoto, hawajajua jinsi ya kufisha matendo ya mwili. Hawa ndio tunaombeana na wewe mwenyewe unapiga piga. Ndio maana kuna rehema za Mungu kila siku, unakosea kosea, lakini bado wokovu unao, unaendelea kudumu katika huo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa kimoja wapo sasa nataka nguvu kidogo, kuna kitu kinaitwa evil desires au tamaa. Yakobo 1:13. Mtu ajaribiwapo asiseme najaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa nini? Mauti. Kwa Kiingereza unaweza kutumia neno pia evil desires. Kuna tamaa ambazo mtu hajazifisha bado, zile ndio zinazosababisha disobedience.
Neno la Mungu linatokana na hii kitu. Hizi tamaa zipi? Yohana 1:2-15. Yohana wa kwanza 2:15. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mkipenda dunia, kumpenda Mungu, kumpenda Baba hakumo ndani yenu, ndani yake. Sasa mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kile kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili. Tamaa ya nini? Ya mwili. Na tamaa ya macho. Na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi cha uzima ni hiki. Unakuwa na kiburi, haulitii neno la Mungu kwa sababu una kitu fulani. Kwa sababu una kitu fulani. Kiburi cha uzima ni kiburi kitokanacho na mtu kuwa na kitu chochote. Yaani kutokana na kumiliki kitu. Kwa mfano, mtu akisifiwa kwamba yeye ni mzuri sana, alafu akibeba, kinaitwa kiburi cha uzima, inamaanisha uzuri wake ndio umekuwa nini? Ndio kuna watu unakuta hawamtaki Yesu kwa sababu ya wana pesa, matajiri. Kiburi cha nini? Cha uzima. Yaani kwamba yeye kwa sababu ana pesa haoni niombe kwa ajili ya nini? Nimtafute Mungu kwa ajili ya nini? Inaitwa kiburi cha nini? Cha uzima. Kuna wengine kwa sababu ya vyeo, kiburi cha uzima, hampokei Yesu, asema nikimpokea Yesu na hiki cheo changu hiki labda mimi ni rais, watanionaje watu? Unaona? Kiburi cha nini? Cha uzima. Hiki chote kipo duniani. Angalia kwenye Wakorintho wa kwanza jinsi kiburi cha uzima kinavyoangamiza wengi. Wakorintho wa kwanza kuanzia hekima ya mwilini. Kwa wengine kwa sababu ya hekima ya mwili wamekuwa na kiburi cha uzima. Si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Inamaanisha wenye cheo, wenye nguvu, wenye hekima ya mwilini. Hawa watu wengi wana kiburi cha uzima, wanaogopa kumpokea Yesu. Hapo usimtii Mungu, inaitwa kiburi cha uzima. Akasema hivi havitokani na Mungu. Kwa hiyo kuna tamaa ya macho na kuna tamaa ya nini? Ya mwili. Tamaa ya macho huwa inaenda hadi kwenye nafsi. Watu watanionaje? Ile kwamba unataka kufanya hiki na kitu fulani ili watu wakuone, uwe tajiri watu wajue. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vyote sasa hivi ndio Biblia inasema kwamba mtu huvutwa na tamaa zake mwenyewe, alafu anadanganywa. Process yake bwana. Namalizia na process ili kwamba muda unakaribia kuisha. Mfano wa udanganyifu. Na kwenye tamaa ndio panapotokea udanganyifu wa shetani. Hapo tamaa. Ndio tamaa ya mwili na ya macho. Wengine tamaa ya macho inafanya wanavaa nguo za ajabu. Tamaa ya nini? Ya macho. Udanganyifu unatokea hapo. Kiburi cha uzima, ana shape nzuri. Ukijumuisha tamaa ya macho, anataka aonekane hivi. Ndani yako kunaweza kuwa kuna tamaa ya kumwaga damu. Kwa nini unafurahishwa na movie inayozungumzia revenge? Na unafurahi watu wakifanya revenge? Inaonyesha ndani yako kuna tamaa ya nini? Ya revenge. Bwana Yesu asifiwe. Zile evil desires ndio zinazo attract. Kwa nini unasikiza nyimbo za duniani? Kuna tamaa ambazo unazilisha, ambazo ndio maana ukisikiliza unapata burudiko. Na zile tamaa zinafanya nini? Zinalishwa. Lakini nyimbo za duniani zimetokea kwenye ufunuo wa mwili. Kuna maisha unakuwa unalisha tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Evil desires. Hasa hizi ndio zinadanganya. Kuna neno linasema hivi, kwa vinywa vya watu wawili au watatu kila neno litafanya nini? Litathibitika, si ndio? Nachukulia mtu ana tamaa ya kitu fulani. Alafu shetani akaja akasema sasa na ile tamaa. Inamaanisha kumekuwa na mashuhuda wawili. Si ndio? Ni rahisi akadanganyika akakubali. Sawa? Tuangalie mfano wa jinsi Yuda Iskariota alivyodanganya. Yuda alikuwa hajasulubisha tamaa mojawapo ni ya kupenda pesa. Biblia inasema hivi, Yuda Iskarioti mmoja wapo wa wanafunzi Atakayekuwa msaliti akasema kwenye Yohana 12:4-6, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Kwenye 6 inasema, inafunua siri yake. Naye alisema hayo si kwa kuhurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko. Kwa inazaa dhambi, ya mwisho wa siku inazaa nini? Mauti. Kwa aliendelea vile, shetani akaja kumdanganya kuhusu kumsaliti Yesu. Umeona? Bali akasema ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Si umeona? Umeona hiyo kitu eh? Na maisha tamaa ile iliendelea. Kwa hiyo shetani akapata nafasi kwenye ile akamdanganya, akaendelea. Biblia inasema tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kufanya nini? Kumsaliti. Kwa hiyo kilichompeleka huko ni nini? Ile tamaa alikuwa hajaisulubisha. Sasa ile naonyesha jinsi inavyoendelea. Yohana 13:2 akasema hivi, wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda moyo wa kumsaliti. Umeona? Kwa hiyo Ibilisi hakupata nafasi mpaka kulipokuwa na tamaa alipoikuta ndio akapata nafasi. Kwa hiyo akampa moyo wa kufanya nini? Wa kumsaliti. Sasa hivi ndio vitu Biblia inasema msimpe Ibilisi nini? Nafasi. Kumpa Ibilisi nafasi inamaanisha uwe makini na zile tamaa mbalimbali zinaweza zikampa Ibilisi nafasi akakudanganya kupitia hizo, ukajiona uko sahihi, ukadanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ili kutimiza kile kitu sasa kwenye Yohana 13:27 akasema, na baada ya hilo tonge Yesu akampa tonge, na baada ya hilo tonge shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendavyo katende upesi. Sasa hapa Yesu akawa hasemi tena na Yuda, akawa anasema na shetani aliyemwingia ndani yake. Akasema wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyejua sababu ya kumwambia hivyo. Mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti ndani yake, kitu kama hicho. So tuangalie hizi tamaa ni sio nzuri, inatakiwa tusimamishe sio nyingi nyingi, unakaa chini. Pastor Leba alisema huwa anakaa chini anaangalia nimemkosea Mungu hapa na nini na nini. Kuanzia 24 hadi 26. Akawa anamwambia Timotheo, tena haipasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha kwa uvumilivu. Akaenda akiwaonya kwa upole wale washindano naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hawa wametegwa naye hata kufanya mapenzi yake. Hawa ni watu ambao wameokoka, wapo katikati ya kanisa. Kwa Kiingereza inasema they oppose themselves, wanajipinga, wanakiri kuwa wanampenda Yesu, lakini kwa matendo yao wanamkataa. Hawa watu kwa nini wanafanya hivyo? Inamaanisha kuna tamaa ziko ndani yao, wameamua kuzifuata. Ukijumuisha na ule udanganyifu wa shetani, imekuwa ni washuhuda wawili, kwa wakaojiona wako sawa. Kwa hiyo akili zao kama vile zimedanganyika, yani hawajui hata kama wamedanganyika. Sasa hawa watu wapo kanisani, Biblia inasema tuwe wapole, tuwaonye kwa upole, au sio kuwa na ukali nao, kwamba labda Mungu atawapa kutubu na waijue kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi ndio hasa tukijua hivi tutakuwa tuna rehema kati ya mtu na mtu. Mtu akikosea alafu ameokoka, na unajua huyu mtu ana moyo wa toba ndani yake, una haja gani ya kupambana naye? Mwambie kwa upole. Huna haja kutengeneza uadui naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wale ambao sasa ni wa kutoka gizani kweli, ambao wanaitwa wicked. Wale ni waovu, wanatenda maovu na wamekusudia na hakunaga kutubu kwao. Wale ndio natakiwa kuna njia zao za kupambana nao. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio hata kama akikusumbua unaweza kumpeleka polisi kama unafuata zile protocol. Nakumbuka Morogoro niliwahi kutoa mfano. Kuna wengine ni wicked, wanaweza kupokonya kiwanja hivi hivi. Unaweza kaamua useme Bwana atajua, au ukafuata protocol. Akawa punished, si ndio? Wewe unaangalia anafanya kwa kujua au ajui au anafanya kwa sababu ya mtego wa shetani au la. Pia kuna mfano mwingine wa mtu aliyekuwa ameokoka, anaitwa Anania pamoja na mke wake. Hawa ni watu walikuwa wameokoka, Lakini tamaa ya pesa tena walikuwa hawajaisuluhisha. Wakauza kiwanja, wakaficha baadhi ya hela, wakamdanganya Roho Mtakatifu, wakasema hii ndio tuliopewa. Lakini kumbe ilikuwa ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Unaona, Petro anamwambia mtu aliyeokoka eti shetani amemjaza moyo wake. Inakuwaje? Mtu ameokoka, kuna watu wanasema ukiokoka shetani hawezi, si ndio? Ni kweli hawezi kama haumpi nafasi. Ukimpa nafasi utamuona uwezo wake. Mojawapo ya uwezo ambao walimpa nafasi hapa ni ile tamaa ya pesa, wakampa nafasi, shetani akawadanganya, wakamdanganya Roho Mtakatifu. Adhabu yake ikawa nini? Mauti, ili kwamba kichwa kiwafikie wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mwingine ni Simoni mchawi. Ni kwenye Matendo. Hiyo niliyosema hapo ilikuwa ni Matendo 5. Hii ya Simoni mchawi ni Matendo ngapi? Nani anakumbuka? Ni Matendo ngapi? 5. Si ndio? Okay, kama ni 5 nilikuwa sijaandika bado. Kuanzia mstari wa 12. Alikuja mtumishi wa Mungu akahubiri Injili. Kuna mtu alikuwa anaitwa Filipo. Lakini walipomwamini Filipo, akazihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa waume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliyekuwa anafanya mambo ya uchawi. Angalia maandiko. Unajua maandiko hayachagui kwa uwezo kubishana nayo wala kuanza kuleta ujuzi wako mwenyewe. Haikudanganya Biblia iliposema kwamba Simoni mwenyewe aliamini. Na maana ni kweli aliamini, na kila muaminie asifanye nini? Asipotee. Na maana kweli aliamini, na maana alipokea Yesu. Akabatizwa, akashikamana na Filipo, na maana kuna uhai ndani yake, akaanza kufanya nini? Akaanza kuenjoy neno la Mungu na kuzifurahia kazi za nini? Za Mungu. Akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Na mitume waliokuwapo Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka kuwaombea waombea wakapokea Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajawashukia hata mmoja, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu atakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, umeona kosa hapo? Kosa. Alitoa pesa ili kupokea Roho Mtakatifu, si ndio? Petro akamwambia, pesa yako na ipotee mbali na pamoja nawe, kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Akaendelea, huna fungu wala sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Kuna lesson hapo. Vitu vingi ambavyo hatujaweka sawa mioyo yetu, fungu huwa linatolewa kwanza mpaka tuweke sawa mioyo yetu. Wewe unakuta tunajizuia sana. Tunataka tuwe matajiri, tuwe nini na nini, lakini tumeweka sawa mioyo yetu juu ya hivyo vitu tunavyovitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu jamaa akashindwa kupokea Roho Mtakatifu. Petro akamwambia, akaendelea, basi tubia uovu wako huu ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehe fikira hii ya moyo wako, kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu, bond of iniquity. Huyu mtu ameokoka, kumbuka. Hii sehemu hakudili nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii sehemu hakufanya nini? Hakudili nayo. Uchungu kama nyongo. Ulikuwa ni uchungu wa nini? Yule mtu ametumikishwa sana na shetani, alikuwa ni mchawi. Si unajua kazi ya shetani ilivyo. Huyu ndani yake akawa na mauchungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uchungu kama umezuia ule uchungu, unajua alipoteza title, kumbuka. Alikuwa ni mtu alikuwa anamuita ni sijui nani, walimpa sifa kubwa. Alipompokea Yesu kafanya apoteze ile title. Sasa pia kupoteza ile title kukatengeneza kwa kumechochea na ule uchungu pia. Kwa akataka imekuja, akaona nafasi imepatikana, nimepata Roho Mtakatifu na maisha nitafanya kama yale ya kwanza, sasa nitakuwa nawapa tu Roho Mtakatifu. Uchungu.
Pia kuna mambo yanaitwa uchungu wa dhambi. Watu wametenda dhambi kiasi kwamba anatamani kila mtu awe mtenda dhambi. Wakisikia mtumishi wa Mungu kaanguka wanashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanashangilia? Kwa nini wanafurahia? Kwa sababu wana uchungu wa dhambi. Wamejaribu kupambana wao wameshindwa. Kwa hiyo wanatamani kila mtu awe kama wao. Wengine wana uchungu wa umaskini. Umaskini umewatandika kiasi kwamba wanawachukia matajiri. Wakisikia tajiri fulani kapata shida, kashikwa na polisi, TRA wamemfuata, wanapiga magoti. Ukiangalia Tanzania utaona wako wengi. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu wa nini? Wa umaskini. Sasa kuna uchungu wa mambo mengi. Inaweza ikawa ndoa inatandika mtu, ikazaa uchungu, akawa akimwona mtu anafurahia ndoa anakasirika. Kuna tuseme uchungu unazalisha wivu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta umefanikiwa peke yako kwenye familia yako, wote wanakukasirikia. Uchungu kwa sababu wao wameshindwa kupata. Unaweza kuanza kutembea katika njia zao, kuwasamehe na kuwafariji na kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona muda umeisha. Asante. Sasa jinsi ya kutoa hivi vitu, Simoni anamwambia hapa, amesema kwamba omba, tubu, Mungu atakufungua. Kwa wale ambao hawaombi sana, mara nyingi huwa inatokea sana wengi. Kwa kuomba na kutubu na kuepukana na hivi vitu ni jambo la msingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine ni kujua kweli, kwa sababu fikira, hitilafu za fikira.